Penda ni shukuru uongozi wote wa Clouds kwa maana ya mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi wa masoko na uendeshaji Mr. Ruge na wafanyakazi wengine wote. Basically kilichonileta hapa mimi ni kujaribu kufanya consolation. Matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Nyuma ya tatizo siku zote kuna baraka, kama tatizo likichukuliwa kama advantage ya kusonga mbele na kujenga maisha ya mwanadamu. Nimekuja kwa sababu kilichowafanya wavamiwe na kuwa traumatized, ndani yake I was a part of the story. Kwa hiyo nikaona sababu story ya kuvamiwa kwao na kuharasiwa kwao niko ndani ya the main story. Nikaona it wouldn't be wise kwamba watu wamevamiwa, I am part of the story, halafu nisiende kuwafanyia consolation. Kwa nilichokuja tu ni kuwapa faraja na kuambia kwamba muendelee na maisha ya kawaida, na pia kuambia kwamba sio kama watu wanavyolichukulia kisiasa. Hili sio jambo la kisiasa. There is nothing bad na rais wa Tanzania, tunampenda, tunamsupport. There is nothing bad na serikali ya Tanzania, tunawapenda, tunawasupport. And we are available, tunapatikana kusupport serikali wakati wowote, mahala popote, kwa kusudi lolote lenye uwezo wa kujenga na kuifanya Tanzania mpya iwe kwetu na kwa hakika. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana imenifanya nije hapa niseme hata Clouds wenyewe ninaamini wamefanya huo ufafanuzi kwa nia njema. Ninaamini hawana nia mbaya na serikali wala hawana nia mbaya na nchi, lakini walikuwa wanatafuta tu kuombwa radhi kama ilivyo desturi ya wanadamu. Hawakutafuta kuombwa radhi na serikali, walikuwa wanatafuta kuombwa radhi na individual mmoja ambaye amemisuse power yake. Na nafikiri sitaki kuleta hiyo motion yote ya mimi na hao individuals kuwa sehemu ya Clouds. Nimekuja hapa kuwafariji Clouds na kuwatia moyo na kuambia you can make it great and more great again and go on and God bless you. Asanteni sana.
Tunashukuru. Naomba kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu. Like.
Naitwa Yamola, naandika gazeti ya Tanzania Daima. Unafikiri ni kwa nini wewe ni chanzo hiki kilichotokea?
Jambo zuri. Kama unavyofahamu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitangaza majina ya watu ambao ama wasaidie kuhusu madawa ya kulevya ama wanauza ama wanatumia. Na walipotajwa, mimi nilikuwa safari Dodoma, jina langu likawa moja kati ya waliotajwa kwenye msururu wa wafanyabiashara na wanasiasa. Kiongozi wa dini peke yake akawa ni mimi. However, nikaona ni vema nikakatiza safari, nikaja nikaenda kuwaona pale Central Police, nikasema nipimeni. Nikasema ukikuta sigara ndani yangu kwa maana ya tobacco, au ukikuta alcohol, au ukikuta chochote, useme madawa ya kulevya. Sijawahi kuvuta sigara tangu kuzaliwa, sijawahi kunywa pombe ya kienyeji au ya namna yote tangu kuzaliwa, sijawahi kuwa disco wala bar tangu kuzaliwa, sembuse madawa ya kulevya. Kwa hiyo nikapimwa na nyumbani wakaja wakafanya upekuzi at their best. Wakasema wanataka kufanya investigation ya money laundering, wakafanya, there was nothing. Kwa hiyo kukawa hakuna kitu na hakukuwa na kesi. Baada ya hapo mimi nikaona hivi ni mtu gani mwenye akili timamu na ana kiwango gani cha elimu mwenye uwezo wa kuwataja watu hadharani bila kujua wana familia, wana watoto, wana congregations zao, wana watu wao, bila kufanya investigation kwanza. Hicho ndicho kanipelekea kweli kuanza kufuatilia inaweza kuwa ni akili ya namna gani hii. Kwenye kufuatilia hiyo akili ya namna gani na academics na nini, ndipo nikaja kugundua kwamba huyo rafiki yetu hakumaliza shule, alimaliza pale pale pale, alitoka Koromije akaja Koromije, akaja Nyanza, akaja Nyanza, kutoka Nyanza primary akaenda Pamba, Pamba pale akapata division 0 na akajiunga na Nyegezi Fisheries ambapo alipata certificate. Kwa hiyo mimi nikaenda mbali, nikaenda mpaka Koromije, nitaka kujiridhisha kama ni kweli, nikaenda mpaka Pamba sekondari, nikaenda mpaka Nyanza sekondari, nikaenda mpaka kwa mama aliyekuwa anakaa naye, meya wa jiji la Dar es Salaam, mwanaume anaitwa Hamese na mke wake, nikaongea naye, nikazungumza naye kutokea Koromije mpaka Nyanza primary mpaka Pamba sekondari, jina ni Daudi Albert Bashite. Nikaamua kwenda mpaka pale Fisheries Nyegezi, nikaenda kukutana na yule Principal ambaye alimregister yeye, nikakutana naye akanielezea the story, then nika establish facts kwamba huyu mtu anaitwa Daudi Albert Bashite, na nikafuatilia, nikaona ni muhimu sasa ili jambo hili la kuonewa lisije likatokea tena, na tumsaidie rais wetu, mikono yake iwe yenye nguvu na tuitegemeze taifa. Nikaamua niseme knowing kwamba wanafunzi 7,900 mwezi wa pili walifukuzwa shule kwa ajili ya vyeti feki. Wengine wao walikuwa mwaka wa tatu, mwaka wa pili ambao serikali ilikuwa imeshawalipia tayari. Knowing kwamba muda uliopita wanafunzi wa UDOM 8,000 walifukuzwa kwa sababu ya kutokuqualify, na one of the facts ni vyeti, na watu wengine serikalini ambao wamepoteza kazi, wengine jela, wengine wamehukumiwa kwa ajili ya vyeti feki. Nikaona haiwezekani mtu mmoja yeye aachwe wakati wengine wote wa makabila tofauti tofauti, maskini, Wakristo kwa Waislamu, Mabudha kwa Baniani, Wayahudi kwa Wakristo wamefukuzwa. Nikaona Tanzania lazima iwe fair na mtu mmoja lazima aseme, na kusema ni sasa. Nisiposema Mungu atainua mawe na miti, watasema kwa niaba yangu. Kwa sina ugomvi binafsi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wala sina ugomvi binafsi na rais, lakini lengo langu nilisema siwezi kumshtaki mkuu wa mkoa mahakamani, lakini nitamwambia rais ili rais atoe judgment. Nafikiri nimsikia rais, ni vizuri tumwachie rais sasa afanye anachofikiri ni chema. Tunaweza kufunga midomo ili rais aendelee na kazi yake, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba haki lazima itendeke kwa kila mtoto wa Tanzania, kwa kuwa Tanzania ni yetu sote. Nimejibu kwa urefu ili kusaidie kusummarize na hayo uliyosema.
Naam,
Naitwa Abi na natokea Clouds FM. Kuna kitu kimoja askofu kipo, watu wanajiuliza sana maswali kuhusu kitu hicho juu ya wewe kuwa mtu wa Mungu, lakini muda mwingi umeonekana ukiongelea baadhi ya vitu vya kisiasa. Una kitu gani cha kuwaeleza labda Watanzania?
Siasa ni nini? Siasa inahusu wanadamu, dini inahusu wanadamu. Siasa is an art of sociology. Religion is also an art of sociology. However, mimi sijawahi kujihusisha na siasa at any time kanisani. Lakini baada ya tukio la askofu mkuu ambaye na maaskofu chini yangu 27, nina makanisa Tanzania 400, nina makanisa nje ya nchi ambayo wachungaji wao ni wazungu 440. Sasa nimetajwa kwenye madawa ya kulevya. Nina nyamazaje kimya kwenye hii congregation ambayo tayari imeshaumia, haina imani na askofu wao? Hii ndiyo sababu hii nifanya nianze kuelezea kanisani ili watu kule Ulaya wapate taarifa, Marekani wapate taarifa, Japani wapate taarifa, na wachungaji wengine wote wapate taarifa. Ingekuwa kitu cha ajabu, umesingiziwa, umepimwa, umelala jela, halafu kakaa ukanyamaza kimya. Maana yake hakuna kanisa, watu wataamini kweli umefanya. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi na nitafanya ni kufafanua tu kwamba I was part of the story kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, na sijafanya politics na sitafanya politics au siasa kanisani. Nikitaka siasa najiuzuru uchungaji, natoka kule kwenye ulingo wa siasa, lakini sijaitwa kuwa mwanasiasa, nimeitwa kuwa kinywa na sauti ya Mungu kwenye maisha ya wanadamu, na hilo nitalifanya to my last breath, na hakuna wa kunizuia kwenye hilo.
wateja.
Naam, naitwa Musa Mateja natoka Global Publishers. Pamoja na ufafanuzi uliosema kwamba hufanyi siasa, lakini kumekuwa na story nyingi sana huku nyuma zikisema ugomvi wenu unatokana na mambo hayo ya kisiasa. Kwa maana gani? Kwamba kuna wewe sijui unatarajia mwaka wa uchaguzi kwenda jimboni Koromije, kwenye jimbo ambalo lina la Kitwanga sasa hivi, kwamba unatarajia kwenda kuomba kura kule, lakini ukiangalia mkuu wa mkoa naye inasemekana hivyo hivyo, naye ndio target yake kwenda kuomba kura. Sasa labda ugomvi na kuishwa na hilo likoje kwako?
Huo mimi ninauita ni fear of the unknown, ni kuogopa tembo ambaye hajazaliwa. Mimi sijawahi kudeclare nagombea bunge jimbo, lakini tu kilichotokea ni kwamba kule maeneo ya Koromije, jimbo la Misungwi, ambako Mheshimiwa Kitwanga ni mbunge, ni nyumbani kwetu, na sijawahi kwenda kule muda mrefu. Ilitokea msiba, nikaenda kule kuwaona ndugu kadha wa kadha kwenye maeneo hayo, nikalandi kwenye maeneo hayo na helikopta, na ukatokea msiba mwingine, nikaona ni wise nimpigie mbunge wa jimbo hilo Kitwanga. Kitwanga, nakuja kwenye jimbo lako, na kwa sababu nitakuwa na helikopta nitalandi kuwaona ndugu wengi, napenda uwepo we mbunge wa eneo hilo. Kwa hiyo nikampitia Kitwanga, akanipa katibu wake, nikampitia na mbunge mwingine wa eneo hilo anaitwa Shibiriti ambaye ameshastaafu, Tukaenda wote pamoja kwenye msiba, tukatoka wote pamoja. Nilikuwa najiepusha na siasa. Lakini inawezekana huyo mwenzangu kwa sababu ana interest ya jimbo hilo akaona hiyo threat. Lakini mimi I am not a politician, sina nia ya jimbo la Koromije na wala sitakuwa nayo. Kama yeye anataka kwenda aendelee, yeye ni mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo kuogopa ambacho hakipo haina maana sana kwa mtu ambaye amesoma shule. Ukiona mtu ameogopa ambacho hakipo, una question shule yake.
Naitwa Yasin H kutokea Bongo 5. Issue yangu baba, nitaka kujua kuhusu issue ya mtoto.
Vizuri sana. Umeuliza issue ya mtoto. I'm free to explain. Wala sina tatizo. Huyu ameuliza issue ya mtoto iliyosema. Very simple. Kuna binti moja anaitwa, jina lake sikumbuki vizuri, ambaye ni kichaa. Ana tatizo la akili. Yalipotokea haya, watu wamekwenda kumjaza maneno kwa lengo la kumchafua Askofu Gwajima. However, yalipotokea nikachukua initiative kumtafuta huyo binti mimi mwenyewe. Nikamtuma kakaangu mchungaji anaitwa Alfred Makoi atafute huyo binti. Sijamuona hata sura, simfahamu. Lakini washirika wa kanisa wanafahamu ni kama mama kichaa. Wamemtafuta, wamemtafuta, wakampata. Nikamwita huyo binti aka apologize. Akasema mimi samahani, niliambiwa na watu niseme na ning'ang'ane. Mpaka sasa hivi yule binti yuko ustawi wa jamii anaandika barua ya kuelezea mimi nilidanganywa, nililazimishwa. Kwa hiyo unaweza kuona this part of the story, lakini sitaki kuingiza Clouds huko kwa sababu huko ndiko ilikotoka. Nataka tu kusoften kwamba nimekuja kwa lengo la kutia moyo Clouds na kuponya majeraha waliokuwa nayo na kuambia get up and go again, you can make it again no matter what comes on your way, but ukianguka mara saba inuka usimame. Intelligence in life is to be able to stand and go on with your life after measles has been sent to you. Stand up, go, you can make it again. Hiyo ndiyo message yangu hasa. Lakini kwa ufupi, mtoto huyo yuko namna hiyo, lakini nina watoto watatu, sijawahi kuwa na mtoto mwingine. Hata kama angekuwepo, mimi nimebarikiwa na Mungu. Nitashindwaje kumtunza mtoto? Naweza kutunza mtoto vizuri tu bila problem, lakini sitaki nitunze mtoto wa mtu.
Haya. Wewe ushauliza. Njoo, dada.
Mimi naitwa Alice Tupa kutoka ITV na millardayo.com. Mimi nataka kuuliza swali. Juzi kwenye mitandao ya kijamii ile Jumapili ulipotoka kwenye mahubiri, kuna cheti ambacho kilikuwa kinasambaa kwenye mitandao ambacho kinaonyesha zero. Sasa nataka kujua ni kweli umekitoa wewe, na je, kuna cheti cha zero?
Nataka nikwambie elimu ya Mheshimiwa Daudi Albert Bashite au Paul Makonda ina siri nyingi ambazo nikizisema, sijasema kitu hapo, naona nikizisema Tanzania itatikisika. Naomba tumwachie yeye mwenyewe atoe vyeti vyake kwa wakati wake, ila mimi nikisema you will be very surprised. Kuna nini hapa Koromije, kuna nini Pamba, you will be very surprised mpaka leo kwa nini kitu hiki kipo. Kwa hiyo mimi naomba hilo nisiingize crowds na hiyo. I don't want to create more cracks between crowds and the government. No, nimekuja hapa kuconsole crowds na kuambia go make it again. Kwa ufupi ni hivyo.
Mimi nakubaliana na mchungaji, nadhani toka jana wakati anapiga simu alisisitiza na ameomba tusiyachanganye haya mambo.
Ndio.
Isiwe press conference ya mambo mengine.
Ndio.
Amekuja kwa ajili ya kututia moyo na wote kwa pamoja tulizungumza. Na sisi pia msimamo wetu kama ulivyokuwa, sisi ni watu tumeumizwa, tuko kwenye matatizo, tunataka na hatuwezi kukataza mtu amekuja kututia faraja. Kwa naomba ndugu waandishi tusihamishe press conference kwenda kwenye mambo mengine. Sisi tuliomba na nitegemea sana sana mchungaji akija, watu wengi wa Clouds wanasema bwana mchungaji akija bwana naomba atuombee kidogo, si ndio? Na nilikuwa nitegemea, sikutegemea hata tutafika kwenye mambo ya maswali na vitu kama vile. Kwa naomba sana tupunguze kuhamisha ziara hii ikahamia kuwa ni jambo lingine ambalo sio sehemu yake.
Kweli kweli kabisa, nakubaliana.
Naomba nisisitize sana hilo jambo.
Mimi naomba niulize swali. Mchungaji, najua Jumapili kwenye ibada yako watu wengi wakati ulikuwa unazungumza ulikuwa bado una hasira dhidi ya Clouds Media Group. Sasa hivi umekuja kutuambia pole. Je, tuna matarajio kuwa kwa ibada ifuatayo utasema kuwa umezungumza na Clouds na sasa hivi tumeomba, yani tumepata kupatiana vizuri na tuta structure yani maneno yale, kwa sababu wafuasi wako pia ni watazamaji wetu na wasikilizaji wetu. Utawafariji vipi ili iwe sawa na sahihi?
Hii ndiyo moja ya sababu kwa nini niliamua kuja Clouds FM. Baada ya haya mambo kutokea, kwa sababu tangu recording zinafanywa nilifuatilia mpaka mahala paliporekodiwa na mambo mengine. Kwa hiyo kuna negative attitude au mtazamo hasi ulioanza kuwa kama mlima Himalayas juu ya Clouds. Na ndio maana nikaona nije kuifanya hii story kuwaelezea kwamba Nao sasa hivi nimewaelea Clouds. Story yangu na story yenu zinafanana, na Jumapili nitawaambia Wakristo, kanisani kwetu kuna watu zaidi ya 70,000 mahala pamoja, na duniani kote tuna broadcast, duniani kote wanasikia message zetu. Nitawaambia kwamba nilichofikiri Clouds ni sasa sio, na nitawatia moyo kwa ajili ya kusupport na kusaidia Clouds.
Kwa mimi nilikuwa naomba Yohana, mchungaji akipunguza dakika moja ya kuwaombea, sisi ndio inapungua kwetu. Kwa hiyo naomba tumuombe, mimi naomba sana, kwa sababu najua toka jana kila mtu ananiambia bwana mchungaji lazima aseme neno, lazima aseme neno. Mimi nakuomba mchungaji, tutie neno kidogo la kutufariji, hilo kwangu ndio la muhimu.
Sawa,
Alafu tukuruhusu, najua una majukumu mengi, lakini nadhani hilo ndio la muhimu zaidi kwetu sisi.
nashukuru sana. Kwanza nataka mkumbuke historia. Mwaka 1914 hadi 1915 kulikuwa na vita kuu ya dunia. 19 kulikuwa na vita kuu ya dunia. Kuanzia 1914 hadi 1919 vita kuu ya dunia ikaisha, mahala ambapo dunia iliingia kwenye migogoro na conflicts za ajabu. Lakini baada tu ya vita vya kwanza vya dunia ukazaliwa Umoja wa Mataifa. Wakati ule ulikuwa unaitwa the League of Nations. Kwa hiyo vita ya dunia ikazaa chombo kizuri chenye baraka kinaitwa the League of Nations au Umoja wa Mataifa. Na baadaye ikatokea vita nyingine ya dunia ya pili ikawa kubwa sana. Lakini baada tu ya vita vya pili vya dunia likazaliwa taifa la Israeli 1948 Mei tarehe 15. Historia ya migogoro huwa inazaa kitu kizuri kama ikiwa managed vizuri. Na hata hili jambo lililowapata Clouds mlichukue kwa uzuri, msilichukue kwa ubaya. Msijenge chuki na mtu, msimtukane mtu, msimlaumu mtu. Muone ni changamoto ambayo itafanyika kuwa daraja la kuwapigisha hatua mbele kwenda kwenye ustawi wenu. Kwa hiyo hasa mimi nitaka mjue kifo cha Yesu msalabani kilikuwa cha aibu. Hebu waza, mtu mzima na familia na ndugu zake wapo, ana miaka 33 na nusu, anavuliwa nguo, anapigwa misumari, anachapwa viboko, anatemewa mate, anavikwa taji ya miba, anakosa mtu wa kumzika, anapatikana mtu mmoja tu wa kumzika, kumweka kwenye pango. Kifo cha aibu. Lakini baada ya kifo chake akapewa jina lipitalo majina yote. Leo Wakristo kwa Waislamu, tarehe zote tunazofanya tukisema leo ni tarehe 23 mwezi wa 3 2017, lazima tuseme baada ya Kristo. Kwa hiyo watu wote wanahesabu tarehe hizo kwa sababu ya Kristo Yesu. Na yote aliyoyapata yale ni maumivu makubwa, lakini baadaye yamegeuka kuwa baraka katika dunia yote. Na mimi nawaambia yote mliyoyapata yale, hata niliyoyapata mimi na mtu yeyote mahala popote anaweza kuwa amepata maumivu, lakini siku chache zijazo maumivu yale yatageuka kuwa baraka. Mojawapo ya miujiza mikubwa duniani ni mzoga kutoa asali. I assure you, siku zijazo mzoga unaotakiwa kutoa funza utatoa asali. Mungu awasaidie, na naomba niwaombee kwa sababu hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimefika hapa Clouds kwa lengo zuri. Ninamwombea Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na serikali yake na baraza la mawaziri, naombea na jaji mkuu, naombea na wasajili wa mahakama, naombea na spika wa bunge na wabunge wote na serikali yote na media zote duniani pamoja na Clouds ambao waliumizwa na jambo hili. Wewe ni Mungu wa faraja. Umesema katika neno lako, akiwekwa mtu kati yenu ambaye ameumizwa, ambaye amejeruhiwa, ambaye ametupwa shimoni, ambaye analia na hana wa kumsaidia, mimi Bwana nitakuwa msaidizi wake. Ninaomba Bwana uwe msaidizi wa kila mwanamedia, kila mwanahabari na Clouds ambayo inawezekana kwa namna nyingine wameumizwa na jambo hili, wasaidie Bwana, na uwainue tena, uwategemeze tena, uwape njia ya baraka. Asante kwa ajili ya uongozi wa Clouds, nao ninawabariki, naomba watunze na wasaidie, uwape nguvu ya kwenda mbele tena bila woga. Umesema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa haki yangu, na wote walioona hasira juu yako watatahayalika, na wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hutawaona, asema Bwana wa majeshi. Ndivyo iwe kwao. Yeyote aliye na vita ya uchawi, ya matatizo, aitafute asiione. Umsaidie kila mtu na utusaidie kujenga taifa letu jema chini ya rais wetu John Pombe Magufuli tunayempenda. Tunambariki yeye na familia yake na mke wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Baraka na tumezipata. Mimi naomba nitumie nafasi hii sasa hivi kuwashukuru kwanza waandishi wote mliokuwepo hapa, lakini kumshukuru sana Askofu Mchungaji Gwajima kwa kututembelea, kututia moyo.
Neno lako kubwa ambalo ni la kubwa na la msingi, na kukuomba hapa ni nyumbani kwako, karibu tena na tena, muda wowote uliosema. Bibi, mnataka interview, tutazungumza sana ni hiyo, kwa sababu mimi naamini nia yetu sisi ni njema, kama tulivyosema, nilivyosema mimi jana kwamba tumsupport rais wetu kwenda mbele.
Ndio. Ndio.
Amesema yeye pia kuhusiana na kumsupport rais wetu kwenda mbele. Nadhani ifike mahali ambapo tuzungumze namna ya kusukuma maendeleo ya nchi yetu kwenda mbele na tuachane na labda hivi vitu vingine vidogo vidogo ambavyo inawezekana vinatusumbua na naziita distractions.
Ndio. Ndio. It's true.
So, kwa hiyo mimi naomba tumalize hapa, niwaombe waandishi wa habari kama mtaweza kutupisha kidogo, sisi tubaki tuagane na mchungaji, alafu tutachukua chini. Kama mnataka kuongea kwenye picha